Ni siku nyingine nzuri, tunafurahi tukiwa kwenye maonyesho ya Rock City Mall ambayo ni maonyesho ya East Africa yanayofanyika kila mwaka la miezi tofauti. Miaka iliyopita tulikuwa tumezoea kwamba yanafanyika mwezi wa 8, lakini sasa ni mwezi wa 9 na yameanza rasmi leo tarehe 20 na ngapi?
28,
Tarehe 28 na yatakwenda mpaka tarehe 6, sio?
Tarehe 6 mwezi wa 9.
Okay. Ufunguzi rasmi ni lini?
Ufunguzi rasmi ni tarehe 4.
Tarehe 4 ambayo ni tarehe 4.
Tarehe 4 ndio ufunguzi rasmi.
Lakini tunaanza lini kufanya kazi?
Tunaanza kufanya kazi kesho.
Leo. Lakini leo mbona pameshakuwa busy?
Wafanyabiashara ndio wameingia leo, ndio wameleta bidhaa zao uwanjani.
Okay. Basi unayenitizama kama uko Mwanza, kama uko nje ya Mwanza, kama uko Tanzania, fanya kuanza kusogea sogea kwa sababu maonyesho ya mwaka huu ni tofauti kabisa na maonyesho yote ambayo umewahi kukutana nayo. Hii ni kwa sababu pia ukiangalia tuko kwenye kipindi cha kampeni. Tuko kwenye kipindi ambacho ni moto na nusu. Kwa hiyo maonyesho haya ni yako hivi, yani ni shata shata.
Yako moto.
Lakini ukiangalia humu ndani kuna vitu ambavyo vimeongezeka kama wanyama na nini.
Ndio simba, chui, ngamia, farasi, kobe mwenye miaka 300, kuna nyani mwenye miaka 400, wote watakuwemo humu ndani.
He? Ehe. Atakuwepo ndani. Unasubiri nini? Lakini usisahau kwenye banda letu ambalo tutakuwa namba ya 22, tutakuwa na vitu vizuri sana, na ukiwa unapita kwa nje utaona banners, utajua ndipo tulipo. Usisahau kuja kuchukua vitu vya ofa kama chai. Basi nakuomba uje kama wewe unajua una tatizo la vidonda, presha ya kupanda, ngozi yako chafu, una kitambi zembe, niangalie mimi alafu nikwambie nilikotoka. Kutoka kilo 90 mpaka kilo 70, si mchezo. Mimi ni Dr. Flora Lauwo, mheshimiwa na nusu. Ambiwa kwamba huku ndani kutakuwa na baadhi ya wanyama akiwemo simba. Wakati tunaendelea kuangalia kinachoendelea na maandalizi, hakika nimemwona yule, mimi sisubutu kusogea pale karibu. Manake hata hiyo chuma siamini yo. Yaani kitu inanukia pori pori. Yaani nimesimama hapa lakini kweli ndo yule mmemuona jamani. Kwa hiyo nyie ambao mko Mwanza, natamani niongee na huyu kaka. Kakangu naomba sogea hapa. Mimi hapo siji. Hapo sisubutu kabisa. Yaani kwa kweli ninatetemeka na ujanja wote umeniisha. Hebu tuambie.
Ndio,
Huyu ni moja kati ya wanyama ambao tumeambiwa atakuwepo kwenye maonyesho haya hapa Rock City Mall.
ni kweli, ni kweli kabisa.
Na tuelezee kidogo, vipi? Huyu katokea wapi?
Katokea Kasa Zoo,
Mnamlisha nini?
anakula nyama.
Na kutakuwa na wanyama gani na gani tofauti na simba?
Sasa hivi tunataraji kuleta mamba, tunataraji kuleta fisi, tunataraji kuleta chatu, tunataraji kuleta ngamia, farasi. Ndio tunahitaji kuwaleta hapa kwa sababu tuweze kuhamishia zoo yote hapa.
Na hiyo zoo ni nini na iko wapi?
Zoo ni mahali ambapo tumeweka wanyama kwa ajili, ni bustani ya wanyama inaitwa Kasa Zoo, iko Kisesa, ile njia ya kuelekea kama unaelekea Kaenze, kutoka barabarani kama kilomita 2 kutoka barabara ya lami, ukishuka tu na barabara hiyo ya kuelekea Kaenze ndipo ilipo hiyo zoo. Tuna wanyama wengi wako pale ambao tunahitaji kuhakikisha kwamba utalii kanda ya ziwa tumeukuza na watu wameelewa zaidi sana juu ya habari ya kutunza wanyama, sifa za wanyama, lakini pia ku create nafasi za kazi kwa wananchi.
Okay.
Ndio, ndio,
Hongera sana. Mimi kiukweli niko Mwanza, lakini nilikuwa sijajua kama Mwanza kuna simba, lakini nimetembelea maonyesho kwenye ile Sanane, kisiwa cha Sanane.
ndio, ndio.
Sikuwahi kuona simba. Leo nimewahi kuona simba Serengeti huko wapi, lakini sikuwahi kujua Mwanza kama kuna simba. Ninatamani kama ni ruksa yako kawaambia angalau namba za simu kwa wale ambao hawako Mwanza, wanaopenda kutembelea Mwanza mara kwa mara, kwa sababu hiyo zoo itakuwa ni bonge la kutembelea. Unaweza kuwapa namba zako za simu ukawaelekeza zaidi ili wakupigie kupata kwamba wanafikaje na Mwanza ni sehemu gani kwenye simu.
Karibu sana. Asante sana. Sisi namba yangu ya simu ni 0754 4437 55.
Rudia tena.
0754 44 37 55.
Ninapenda nikupongeze sana kwa sababu umetusogezea utalii wa ndani karibu. Kwa sababu ninachokijua kuna watu ambao hawajawahi kumwona simba na hawawezi kwenda Serengeti, yawezekana kipato kidogo. Mimi natamani niongee na mmoja hapa. Habari yako dada?
Nzuri.
Wewe ulisha kumwona simba?
Hapana.
Sogea, sogea, sogea hapa. Njoo. Njoo dada. Unamuona? Hebu angalia kile ni nini?
Ndiyo namuona.
Huyo ni nani?
Simba.
Wewe uliwahi kufikiria ni lini utaonana na simba?
Hapana.
Unaongeleaje maonyesho ya mwaka huu sasa tumeletewa vitu kama hivyo?
Maonyesho ya mwaka huu kwa kweli ni mazuri, maana mi sikuwahi kumuona simba karibu kama hivi.
Unajisikiaje hapa uliposimama karibu karibu yake?
Najisikia amani ila naogopa, maana siliamini sana lile banda pale.
Hata mimi siamini hizo chuma. Kiukweli kuna wengi hawajawahi kuona simba. Hebu nimuulize huyu kaka hapa. Kaka, mambo?
Salama tu, habari yako?
Mbona umesimama mbali? Si usogee?
Ah, haina shida, haina shida, haina shida.
Ah, huyu anaogopa.
Ah, hapana, hapana, hapana.
Tuambie. Usiendelee kwenda. Simama hapa hapa.
Okay.
Tuambie, wewe uliwahi kumuona simba live kama hivi?
Yeah, nimewahi kumuona Serengeti.
Wapi? Serengeti.
Eh, ndio.
Huyu ni huyu, wewe ni Yanga eh?
Eh, Yanga yenyewe kabisa.
Unajua na Yanga mnaweza mkawa mnatudanganya.
Hapana, hapana. Si tuko vizuri bwana.
Eh? Eh?
Tuko vizuri.
Yule simba pale ni jike dume?
Huyu ni Simba dume.
Ah, mwana Yanga. Huyo mwana Yanga amesema ni kaka ni jike dume huyo.
Kwa nini? Umeshtuka kidogo.
Ni huyo basi ni simba kati ya wanyama ambao watakuwa hapa, na kama mnavyomuona ndio yule pale, ila mimi siamini zile chuma. Sizi, yani kaka hivi mlimkamata kamataje mpaka mkamfikisha hapa Mwanza? Sogea cha huku hivi, sogea sogea.
Unaogopa
Kabisa kabisa.
unajua kumkamata ni, unajua mwanadamu Mungu amempa akili nyingi kabisa, na kuna kitu ambacho mwanadamu anataka kukifanya kitashindikana, na kwa sababu hiyo tuna mbinu mbalimbali za kuweza kukamata mnyama wa aina yoyote, na hasa tukishirikiana na wataalamu wa TAWIRI na wale ambao ni wa TANAPA pia.
Okay.
Ndio,
Kiukweli mimi nimesimama hapa naogopa, lakini pia nishukuru serikali yetu ya Tanzania ambayo inaongozwa na Dr. Joseph John Pombe Magufuli, kile chuma, kwa sababu unajua miaka mingine watu vibali vilikuwa ni shida, lakini Rais Pombe nakushukuru sana, tuko nyuma yako, tunakupa support kubwa. 2025 wewe utakwenda tu, kwa sababu vitu kama hivi kuna watu hawajawahi kuviona, lakini wameweza kuona kwa sababu umelegeza vimasharti, si ndio kaka?
yaani tuweze kusema amefanya mapinduzi makubwa, kwa sababu huko nyuma kanuni ambazo zilikuwa zinatufanya tupate hawa wanyama ilikuwa ni kanuni zile za ambazo walikuwa wanatumiwa watalii, kwamba mfano bei ya kununua mnyama kama huyu tulikuwa tunapewa bei ile ile ya mtalii kuja kumwinda, lakini rais alipoingia pamoja na wasaidizi wake wakakaa chini wakaliangalia hilo, wakaona kwamba wabadilishe baadhi ya mambo ambayo yalikuwa kikwazo kwa Watanzania kuweza kufungua zoo. Kwa hiyo sasa hivi ni rahisi sana kwa Watanzania kufungua zoo kuliko kule sisi tulipoanza, ilikuwa ni shida kubwa.
Basi mimi kama mimi nimekuwa nikitembelea tembelea huko, lakini nimefurahi sana kuangalia wananitetee wangu ambao hawana uwezo wa kufika Serengeti. Tunapenda sana Watanzania wote watembelee mbuga za wanyama, wajivunie vya kwao, lakini kuna mtu ambaye hana uhakika wa kula milo miwili, kwa hiyo hawezi kwenda kule, lakini sasa amerahisishiwa. Nadhani namba za simu unaziona hapo, unaweza ukawapigia ili uweze kumsaidia yule ambaye ana uwezo mdogo aweze kutembelea zoo ajionee baadhi ya wanyama. Tunaendelea.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia mitishamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbosop Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.